Kwenye eneo la utoaji. Ningetaka ujue umuhimu na uzito wa mtu anapotoa sadaka, kinachotokea. Asingetaka ujue, kwa hiyo limefanyika kama fumbo, limefanyika kama siri, linahitaji waliojitoa wapate kujua. Bwana Yesu asifiwe. Wenye uwezo wa kuchimba, wenye uwezo wa kuingia ndani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Labda nikuonyeshe mstari huu. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Unapozungumza neno la msalaba, unazungumza sadaka, unazungumza kujitoa, unazungumza kilichofanyika kwenye msalaba. Haleluya. Kile kilichofanyika kwenye msalaba kwa wale wanaopotea kinaitwa ni upuuzi. Kwa wanaopotea ni upuuzi. Kwa hiyo wanaopotea hawajui siri, hawajui power, hawajui nguvu iliyoachiliwa msalabani, hawajui kilichofanyika msalabani, hawajui na matokeo yake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema neno la msalaba, na hasa wale ambao ni wasomi wa uchumi wa duniani wanaelewa unapotoa unapunguza, lakini uchumi wa mfumo wa ufalme wa mbinguni, kutoa ndio kuongeza. Unapotoa una unlock heaven and treasure, unafungua milango ya baraka. Na ndio maana tukasema sadaka kama mlango wa mafanikio. Maana yake unapotoa unatengeneza channel ya ulimwengu wa roho kuja katika ulimwengu wa mwili. Zile ambazo Bwana ameahidi kwa ajili yako kuja, unazitengenezea njia. Ni kama vile ambavyo Dr. Samia mifereji, wanasafisha mifereji kwa sababu kuna maji mengi yatakuja kupita kwenye hiyo mifereji. Nisikilize, sadaka inasafisha mifereji ya baraka ambazo Mungu ameziachilia, zinapaswa kuja kama mkondo wa maji mengi kwenye maisha yako. Haleluya. Kwa kama ukijua umuhimu wa sadaka, hautatoa kwa sababu amekwambia utoe sadaka, utatoa kwa sababu unatenda kuliko anayepokea sadaka. Narudia, sadaka ina faida kubwa kwa anayetoa sadaka, sio anayepokea sadaka. Kwa sababu sadaka pia ufalme wa Mungu wasingemsulubisha Yesu. Yesu ni sadaka ya Mungu kwa ulimwengu. Kwa unapotazama Yesu, yeye ni sadaka. Mungu alipenda ulimwengu akatoa. Kwa sadaka Yesu Mungu ameupata ulimwengu. Kwa sadaka Yesu Mungu amepata Chato. Kwa sadaka Yesu sasa Mungu amepata washirika nilionao siku ya leo. Iko nguvu ya kufungua mlango wa kupata. Kama Mungu mwenyewe ilimgharimu ili apate, ilimgharimu kutoa sadaka. Uwe na uhakika kama unataka kupata lazima utoe sadaka. Yeye alituumba mwenyewe, lakini ilimgharimu atoe sadaka mwenyewe ya damu afe ili kusudi upate. Hata ukiamua usende kwa ghafla, kuua kwako ni kitu cha kawaida, kubaka kwako ni kitu cha kawaida, ghafla kulewa mpaka unanyesha mvua, shetani mzima ameumbika ndani yako. Kuna watu kwenye jamii tunayoishi wanafanya vitu vya ajabu na washangaa. Sikiliza, sababu yake ni kwamba sio binadamu wa kawaida. Sasa shetani anaoperate kwenye maisha yao, wamejitoa sadaka wazima wazima. Kwa hata ukimtaka shetani lazima ujitoe sadaka. Ukimtaka Kristo Yesu, sauti nzuri. Kuna kuimba kwa sababu Mungu amekupa sauti nzuri. Kuna kuimba kwa kujitoa sadaka. Ni vitu vingi wa Tanzania kuwa na sauti nzuri. Watanzania wana sauti nzuri na wana uwezo wa kuzitumia, lakini hazina mafuta. Ni nzuri hata kama pande kii ya juu ya mbinguni wanapata, lakini mafuta, sema mafuta. Mafuta. Sasa mafuta hayaji kwa sauti nzuri, yanakuja kwa wewe kufanyika sadaka ili Yesu aumbike mzima mzima ndani yako. Ndio sister alikuwa na sauti nzuri. Wangapi wanakumbuka yule sister?
Wale wenye mwili mkubwa mkubwa kidogo watakuwa wamfahamu kabisa, ila wale nywele zimeanza kubadilika wanamfahamu. Haleluya. Alikuwa na sauti nzuri, alikuwa na uwezo wa unachukua 30,000 unaenda kununua suruali na matobo utaivaliwa. Hii inamaanisha kwa wale wa designer, kwa uongozi, lakini zimetoboka toboka. Unahitaji kuvaa suruali imetoboka toboka. Utaenda nayo wapi suruali imetoboka toboka? Utaenda kwenye maeneo yanayofanana na suruali kutoboka toboka. Yako maeneo na aina ya marafiki, utakuwa na marafiki wenye style suruali yako pia vile. Kumfanya Yesu aumbike ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unafikiri Kristo kwamba unaweza ukawa Kristo. Ukishakuwa mume wa mtu, kuna aina ya maisha, kuna aina ya marafiki utakana nao, kwa sababu hamtafanana. Tafsiri ya mambo kufikiri kwenda mfanani, mmoja anaitwa mume wa mtu, mmoja msela. Msela na mume wa mtu hawafanani. Dada, umeolewa, hautaenda kama unavyotoka, hautafanya kama unavyotaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi ni mabibi harusi, Yesu Kristo ni bwana harusi. Kama Yesu ni bwana harusi wako, hautafanya unavyotaka. Shetani hana shida. Shetani ukiishi ovyo hana shida, kwa sababu yeye mwenyewe ni ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hana shida, yeye ni ovyo na ukiishi ovyo ni sawa sawa. Kwa wameweza kubadilika wewe. Amua aina ya maisha. Kama unataka shetani, shetani amua tu kwa shetani tu. Lakini mwanzo wokovu tulio nao tumeupata kwa kufunguliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Tumefunguliwa sisi katika damu ya Yesu Kristo. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Kitabu cha Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza anasema hivi: nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio na kuwalaani wakulaanio. Nitawalaani wakulaanio, nitawalaani, na katika wewe jamaa yote ya dunia itabarikiwa. Kaenda kama Bwana alivyomwamuru. Anapozungumza sadaka kama mlango. Ibrahim, Mungu akamchagua Ibrahim. Mungu akataka kuanzisha taifa kwa kupitia Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini jambo la kwanza, Mungu alimwambia atoke kwa baba yake, atoke kwa jamaa zake, atoke mahali alipo. Kwa sababu Mungu amekusudia kumbariki. Haujaona baraka za Mungu kwa sababu haujataka kutoka mahali ulipo. Unataka ubarikiwe pale pale ulipo. Mungu hawezi kukubariki pale pale ulipo, kwa sababu akikubariki utaenda kuisifu miungu ya baba yako. Utasema hiyo ndio iliyokubariki. Anakutaka utoke, fanya maamuzi ya kutoka, alafu maisha mapya yaanze kwa imani katika Kristo Yesu. Mungu akamwambia nitakufanya kuwa baraka. Lakini bado Ibrahim aliishi miaka mingi bila kuzipata hizo baraka. Aliishi miaka mingi bila kuzipata baraka. Ukienda ile sura ya 22, sura ya 22, anasema kwanza mstari wa kwanza, anasema ikawa baada ya siku, ikawa baada ya mambo hayo, anasema naye akasema mimi hapa. Akasema umchukue mwanao, mwana wako pekee umpendaye Isaka, uende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia. Anasema kule mwanzoni kwenye sura ya 12, nisikilize mtu wa Chato. Anasema Mungu ameamua kumbariki Ibrahim, ziko baraka kama ambavyo ulimwengu mzima. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo nataka kuniambia kila aliyezaliwa, lakini kwa kweli faili yako inaonyesha ni mtu aliyebarikiwa.
Amen.
Hata kama huelewelewi maisha yako yakoje, lakini kwenye njoo na kondoo wako. Wewe vipi mzee, vipi?
Sasa Ibrahim naye anakuja na Isaka wake wapi? Kwenye mlima Moria, naye anakuja naye wapi? Lakini aliyefanya appointment ni Mungu. Kwa hiyo amekuja. Sasa unajua hawaonekani hao. Wako rohoni, hawako mwilini. Amen. Kwa Mungu alikuwepo na kadhalika na mwanakondoo wake alikuwepo. Lakini yule umuone unamtoa wapi? Jenga madhabahu yako hapo. Haya, ingiza. Haleluya. Kwa hiyo amemtoa hapa. Amemtoa tayari, anataka kumchinja, maana amemfunga kamba na tunapata picha hiyo kwamba ameshamtoa sadaka, yuko kwenye madhabahu, amenyoosha kisu chake tayari kwa ajili ya kumchinja. Anasikia sauti, Ibrahim, usimnyooshe kijana wako nini mkono. Baada ya hapo Biblia inasema hivi, Ibrahim manake hakumchinja tena, alikuwa ameshamweka kwenye madhabahu, alikuwa amenyoosha kisu tayari kumchinja. Kwa lugha ya rohoni tayari alikuwa amemchinja. Kula posi kidogo. Unapochukua 100,000 unanuia moyoni kule nyumbani. Umenisikia nilichosema? Sio ya kwako tena. Oh Mungu, ukinibariki ukanipa kazi, mshahara wa kwanza nitakupa wewe. Tangu saa hiyo mshahara wako wa kwanza sio wa kwako tena. Ukila wewe jambazi. Umenisikia? Kwa hiyo Ibrahim alipokuwa hapa tayari ameshamtoa Isaka. Isaka sio wa kwake tena. Amemtoa kwa nani? Kwa Mungu, sio wa kwake tena. Kwa sababu kama ile sauti kwake Isaka ni sadaka ya Ibrahim kwa nani? Kwa Mungu. Amen. Alipomtoa tu, tendo la kumtoa Isaka, Biblia inasema macho yake yakafunguliwa, akaona. Akaona nani? Mwana-kondoo amenasa kwenye kichaka. Haleluya. Unaona walivyokaa sasa hivi? Angalia. Labda nirahisishe hivi. Unaposoma hii mwana-kondoo hapa, ukienda kwa Yohana, Yohana wakati anamweleza Yesu anakuja mbele yake, akasema tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye nini? Dhambi ya ulimwengu. Amen. Kwa hiyo inataka kunipa picha yule mwana-kondoo aliyekuwa kwenye mlima Moria ambaye hatumuoni aliyemweka nani, alikuwa mwana-kondoo Yesu kwenye mlima Moria. Na huyo Ibrahim akamtoa mzaliwa wake wa kwanza mlimani kwa Mungu. Kwa hiyo sasa Ibrahim mzaliwa wake wa kwanza ni sadaka ya Mungu kwa Ibrahim. Isaka ni sadaka ya Isaka kwa nani? Kwa Mungu. Na Ibrahim mzaliwa wake wa kwanza ni nani? Sio Isaka, ni Yesu. Amen. Ukisoma hiyo 22 anakuambia kule mwanzoni amesema nitakufanya kuwa taifa. Ukienda 22, lakini kwa Mungu kwa kupitia Isaka inamfanya Mungu awe na taifa ambalo Isaka ana mtoto wake anaitwa nani? Yakobo. Yakobo anaitwa nani? Anaitwa Israeli. Kwa hiyo sasa unakuta Mungu anajipatia taifa linaloitwa Israeli. Anatimiza yale maneno aliyosema nitakufanya kuwa taifa. Kwa hiyo Israeli ni mzaliwa wa kwanza wa nani? Wa Mungu. Wakati huo watu wa Chato na kuendelea na wengine wote ni wazaliwa wa kwanza wa nani? Wa Yesu, wa Ibrahim kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninachokizungumza hapa ni sadaka. Kilichomfanya Ibrahim awe baba wa mataifa ni sadaka. Kilichomfanya Ibrahim aone ni kwa sababu Ibrahim alitoa kitu cha thamani machoni pake. Haleluya. Kuna vitu dirisha moja, wewe nenda kagonge madirisha 10 aliyokuambia. Baraka zake hamtafanana. Watakuwa wanashangaa tu, jana ulikuja na gari hii, kesho na gari. Wewe jamani, Freemason, no so Freemason, na free God. Haleluya. Nimekubali kufuata Yesu. Nimekubali kufuata Yesu. Weka mkono wako kwenye kifua.
Wakati hao wanaendelea kuimba pambio hiyo, wanaobatiza karibu mbele, na wengine tunaweza tukawa tumeketi tukiendelea kumwimbia wewe ni Bwana.
Bwana.
Asante sana waimbaji, ukurasa wa 363, 363 kwenye vitabu vyetu vya wokovu wetu, ule ukurasa wa 363, 363.
Ubatizo.
Na kutumikia kwa uaminifu hata nitakapokufa. Amina.
Amen. Makofi jamani kwa leo hii habari sana
Mkate na kuinywa katika mvinyo
imeandikwa wapi?
Yameandikwa katika Utume Mwema wa Mathayo, Marko, Luka na hata Paulo. Bwana wetu Yesu Kristo usiku ule aliotolewa alitwaa mkate, naye akisha akashukuru, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa Bwana Mungu. Nashangaa kabisa nikitazama vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako.
Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea kote duniani, ndege huimba na wasikia, upepo nao wafurahia.
roho yangu,
Roho yangu ulivyo mkuu.
roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikikumbuka kama wewe Mungu ulivyompeleka mwanao afe azichukue dhambi zetu,
kuyatambua ni vigumu mno. Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo rudi unichukue mbinguni milele, wote wajue jinsi
alivyo. Roho yangu,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, naomba uzidi kumgawia neema huyu Rosemary ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi yake ya maisha ya Kristo na afike uzima wa milele. Bwana akubariki Rosemary na kukulinda mpaka ule uzima wa milele. Enendeni kwa amani ya Bwana, mshukuru Mungu siku zote. Amen. Ee Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, uzidi kumgawia neema huyu Kabongo ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi ya maisha yake ya Kristo na afike uzima wa milele. Amina. Bwana akubariki na kukulinda mpaka uzima wa milele. Amen. Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, uzidi kumgawia neema huyu Aya ili yake ya maisha ya Kristo na afike uzima wa milele. Bwana akubariki na kukulinda mpaka ule uzima wa milele. Nenda kwa amani ya Bwana, mshukuru Mungu siku zote. Amen. Neema huyu God bless ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi ya maisha ya Kristo na afike uzima wa milele. Amina. Bwana akubariki.
God bless na kukulinda hata uzima wa milele. Nenda kwa amani ya Bwana, mshukuru Mungu siku zote. Amen. Ee Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, zidi kumgawia neema huyu Johari ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi ya maisha ya Kristo na afike uzima wa milele. Bwana akubariki Johari na kukulinda hata uzima wa milele. Nenda kwa amani ya Bwana na umshukuru Mungu siku zote za maisha yako. Amen. Ee Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, uzidi kumgawia neema huyu Egbert ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi ya maisha ya Kristo na afikie uzima wa milele. Amina. Bwana akubariki na kukulinda mpaka uzima wa milele. Nenda kwa amani ya Bwana na umshukuru Mungu siku zote za maisha yako. Amen. Uzidi kumgawia neema huyu Dickson ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi ya maisha ya Kristo na afikie uzima wa milele. Amen. Bwana akubariki na kukulinda mpaka ule uzima wa milele. Enenda kwa amani ya Bwana na umshukuru Mungu siku zote za maisha yako. Amen. Ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi ya maisha ya Kristo na afike uzima wa milele. Amen. Bwana akubariki Jetunda na kukulinda mpaka ule uzima wa milele. Enenda kwa amani ya Bwana na umshukuru Mungu siku zote za maisha yako. Amen. Bariki na kukulinda mpaka ule uzima wa milele. Uenende kwa amani ya Bwana na umshukuru Mungu siku zote za maisha yako. Amen. Ee Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, naomba uzidi kumgawia neema huyu Tito ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi ya maisha ya Kristo na afikie uzima wa milele. Bwana akubariki na kukulinda mpaka ule uzima wa milele. Nenda kwa amani ya Bwana na mshukuru Mungu siku zote za maisha yako. Amen. Ule uzima wa milele. Nenda kwa amani ya Bwana na mshukuru Mungu siku zote za maisha yako. Amen. Ee Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, naomba uzidi kumgawia neema huyu Ibrahim ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi ya maisha ya Kristo na afikie uzima wa milele. Amen. Bwana akubariki na kukulinda mpaka ule uzima wa milele. Nenenda kwa amani ya Bwana na ushukuru Mungu siku zote za maisha yako. Amen. Wa milele. Nenda kwa amani ya Bwana na ushukuru Mungu siku zote za maisha yako. Amen. Ee Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, naomba uzidi kumgawia neema huyu Happiness ili ashinde majaribu na kutimiza ahadi ya maisha ya Kristo na afike uzima wa milele. Amina. Bwana akubariki Happiness na kukulinda mpaka ule uzima wa milele. Amina. Nenda kwa amani ya Bwana na mshukuru Mungu siku zote za maisha yako. Amen. Ee Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, naomba uzidi kumgawia
Roho yangu, roho yangu, na ikuimbie. Roho jinsi wewe ulivyo.
Kwenye nafasi zao, alafu ndipo mtawavalisha maua. Basi niombe tutulie, tunazima mishumaa hii kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Asante, asante, asante sana, asante sana. Niombe pambio nzuri watoto sasa, achieni nafasi wazazi. Sasa watoto wawili wale kaa katikati huku. Basi watoto kwa kumshukuru Mungu kwa sasa, lakini kuthibitisha ubatizo wao waliobatizwa wakiwa wadogo na kuingia kwenye ujana. Kwa hiyo wameandaa shukrani yao. Wazazi, naamini na nyinyi mmeandaa shukrani kwa ajili ya watoto. Hii ni sadaka kwa ajili ya watoto. Mtumishi amefundisha habari za sadaka. Usicheze na sadaka, cheza na wengine, lakini sio sadaka. Bwana Yesu tena, Yesu tukushukuru wengi. Bwana Yesu asifiwe. Naamini wazazi leo sasa huyu anapewa zawadi ya kalamu mbili ili asome kwa na jina lake liwe kati ya majina yaliyoko duniani na ila kwa God sana, na mimi nakubariki ukasome. Watatu ni Dickson Mbogo. Makofi kwake Dickson, ameonyesha mfano mwema sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwamba wengine wamefanya vibaya, isipokuwa ya zawadi yako ya kipaimara mwaka 2023. Tuanze na Egbert. Makofi kwa Egbert sana. Mungu akubariki sana.
Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Zako moja na huyo, alafu naomba mpeane sasa hapo, kila mmoja moja moja. Zako wa kulia na wa kushoto.
Mwema uinuliwe, haleluya. Wewe mwema, uinuliwe, Bwana Yesu, wewe mwema, uabudiwe peke yako Bwana, wewe mwema, pokea sifa, haleluya, wewe mwema.
Ambao Mungu amesimama mbele ya hekalu lako mchana wa leo. Asante kwa ajili ya mama na wababa na wa kiume na kike, e Bwana, ambao mioyo yao ilikuwa imejaa shauku kubwa ya kukutana na wewe. Na tazama, tunawaleta tena mikononi mwako wakiwa wamebeba zawadi, sadaka na dhabihu na shukrani za kukushukuru wewe Mungu kwa ajili ya matendo makubwa ambao Mungu umewatendea tangu kuwepo kwao duniani. Wewe umeendelea kuwa Mungu wao, walikuomba na wewe ukawajibu. Na tazama, ninaendelea kuombea, ombea watu wote walio hapa, wakubwa kwa wadogo, wabariki, walinde, watunze, wape kila neema ya rohoni na mwilini, usiwaache e Bwana. Asante kwa ajili ya matoleo haya niyaletayo mbele zako, tunaomba uyabariki, yazae matunda mema, ufalme wako ukaenezwe hapa na pote duniani. Utukufu ni wako e Mungu Baba na Mwana na Roho aliye Mtakatifu. Amen. Bwana muhimidi Bwana. Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Bwana awabariki na kuwalinda. Bwana awaangazie nuru za uso wake na kuwapa amani. Bwana awainulie uso wake na kuwafadhili. Bwana awalinde kila mtakapokuwa, mwapo mijini na mashambani, mwapo nje ndani ya nyumba zenu, kazini kwenu. Bwana awe nanyi siku zote za maisha yenu yote. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. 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 Yote O D E Yesu O O Se pote E E A O O Leo A. Sala ya
Ambaye anabarikiwa moyoni mwake, punga mkono namna hii. Mkono. Watoto, ikiwa mnafurahi pamoja na wazazi wenu pamoja na pilau kule nyumbani, mkitaka kutuachia alama kwenye kanisa tuwakumbuke, punga mkono. Haleluya.
Amen.
Nafikiri wale walioandaa wanasikia sauti hii, naomba muendelee kujongea. Naomba muendelee kujongea na keki hiyo wakati tunaendelea na mambo mengine. Karibuni sana na keki yetu. Mstari wa kwanza, watakapokamilika watarudi nyuma. Kwa hiyo mzazi wa mtoto wa kwanza kwa ajili ya tukio hili, then atamlisha mtoto keki na viwango. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna kitu nimedokezwa hapa kwamba hii keki watoto wameiandaa. Sasa
Tunahitaji kiwango,
tunataja kiwango tunatuwekea.
tunawekea huko. Ngoja nimuulize mgeni kutoka Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtumishi wa Mungu amesema tukate kwa shilingi 50,000.
Naomba tushike wote ili Rabusi sogea hapo katikati. Mtumishi wa Mungu, naomba uguse na wewe kisu na mwinjilisti. Basi tunakata keki hii kwa jina la Mungu Baba Mtakatifu. Amen.
Bwana katika miungu yote, ni nani aliye kama wewe? Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza amani. Amenifanyia, kanifanyia amani. Huyu
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kuna watu ambao walikuwa wananisaidia kukata keki lakini wamelisha wenzao wote. Wao sijawasikia wakisema wala wakila keki. Naomba mle keki kwa viwango. Lema.
Wanaweka alama tuwape kalamu.
Mwambie baraka, baraka zako hazihesabiki, na huo wema kushukuru. Baba nina, Baba nina kushukuru. Yesu nina, Yesu nina kushukuru. Yesu nina, Yesu nina.
Bariki sana. Sasa kuna mnada ambao unaendeshwa na vijana wetu hawa ambao wamekuwa vijana sasa. Toka tuna ndizi. Hebu zunguka huko waione kabisa. Huo unatembea kabisa. Unatembea haraka haraka kidogo. Kuna ndizi hapo, hebu mpe bei hiyo. Mpe bei haraka haraka. Shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Tuanze kupeleka kwa baba kwanza. Mungu akubariki sana baba. Haya. Anaenda huyu walimbatiza jina wakasema ni Mtakatifu Kapongo. Kwa hiyo Mtakatifu Kapongo, nenda kwa mama aseme bei hapo. Uende ukale mahindi. Mama unasemaje hapo? Shilingi 2000 mara ya kwanza. Hakuna anayewapinga wazazi. Mama hana hela. Unasema 3000. 4000 kwangu. 5000. Anatetea mwanae ujue mwambie. Mara ya kwanza na wewe utetee madhabahu. Tumishi amesema mara ya kwanza 6000 anatetea madhabahu. 7000, 10,000 anatetea madhabahu na nikamtetee. Mara ya kwanza 12,000. Mara ya kwanza madhabahu. Mara ya pili, mara ya pili na nusu. Mara ya tatu tunakupa maua yako. Mara ya mwisho Kapongo, hongera sana. Haya. Kuna kuku, anzia kwa mtu mwenye suti. Hakuna mwenye suti nyeusi hapa. Kuna mtu ana suti na ameweka na tai. Baba. Shilingi ngapi baba? 4000. Ameanza na shilingi 4000. Mara ya kwanza 4000, 5000. 10,000 kwangu. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Top. Barikiwe sana mama. Ona, nenda sasa. Nenda sasa hapo. Baba yupo? Mama mle anzia kwake. Mara ya kwanza, mara ya kwanza, mara ya pili. Kwa waliobarikiwa 1000 wapelekee haraka haraka. Mara ya kwanza wameinunulia mzee wa nani, mzee wa kanisa.
Mama yupo ya kwanza, baba
Mara moja.
1,000. Mara ya kwanza, mara ya pili 2,000 kwa Beti. Mara ya kwanza kuna anayempinga, mara ya pili, mara ya tatu topu. Mungu awabarikini sana sana sana. Basi basha mpe anayeandika hapo. Karibu kwa mtu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwenye keki yetu tumepata shilingi 143,300.